Mwangobe ya falanga longe o. Amangobe na falanga.
Ame ena faranga ndio hivi mwasholanya faranga chile esabo ya vile ya faranga chile cha byobi.
Ndiso itoma ajira byange. Anaimilira. Anaimilira. Anaimilira paka ina franka.
Meno ni mwando mugocho obendongo aboteta bimu ono ta ole falanga tete. Mbo waboteta imwa kanga. Sasa chashi ole chicho falanga chilo chwa wa ile le cha chwa peshi ano. Chicho.
Tunaomba sana tushirikiane kumwombea huyu mama yetu, bibi yetu, ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kusali pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tukutane huko mbinguni. Wanakwaya, tunaomba tusaidiane kuimba ule wimbo wa aina ya pili. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindi ninakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na rehema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Tabu Nabalongelwa. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Maskani yake Bwana yapendeza kama nini. Maskani yake Bwana yapendeza kama nini. Nafsi yangu inajionea shauku nyumba za Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Wapendwa, poleni kwa msiba. Jamani, poleni. Mbona hamuitiki? Na basi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwombea bibi yetu, mama yetu, mlezi wetu, rafiki yetu, jirani yetu. Tuendelee kumwombea kwa yale ambayo hakuweza kuyakamilisha kama binadamu, basi Mungu amuoneshe huruma yake. Leo tumefika hapa kumsindikiza na kusema bye. Maisha ya kwetu yanatengana na ya kwake. Tumwombee aweze kufika salama, awe mwombezi.
Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Tabu Nabalongelwa aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akampanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha kati ya ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, mwanamke, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msile, wala msiaguse, msije mkafe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwa kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo zao. Wakristo wapendwa, hili ni neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kuwa na Bwana milele yote. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambiweni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Kristo Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja nao na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Na hili ni neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 32 hadi 45. Naomba wenye nguvu wanaoweza kusimama wasimame. Najua wengine si Wakatoliki, lakini mmefika hapa kwa sababu ya huyu mama, na mama aliamini haya. Tumsindikize vizuri kwa kuwa aliamini. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa. Basi Yesu akamuona akalia, na wale Wayahudi waliofuatana naye Wanalia. Aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limekuwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana imekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nimejua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ulinituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Basi wengi katika Uyahudi waliokuja na Mariamu na kuyaona yale yaliyofanyika wakamwamini. Bwana. Naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristu. Samani nimewaamsha, inawezekana hamkujisikia vizuri, lakini ninajua kwamba mmekuja kwa ajili ya kusali, na ninajua kwamba wengine inawezekana sio waumini wa kanisa Katoliki, ni wa madhehebu mengine, lakini tuko hapa kwa sababu ya huyu mama ambaye ameamini haya na ndicho kilichotuleta. Kwa hiyo tukaomba yeye angekuwepo angeweza kufanya haya, tukaona tuyafanye sisi kwa niaba yake. Kwa hiyo kama kuna aliyejisikia vibaya, samahani. Si ndio? Sasa samahani kwa Kibembe mnasema eti wewe samahani kwa Kibembe mnasema ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tuko sawa. Basi tumefika kumwombea mama yetu, wengine ni bibi yetu. Huyu mama nimemfahamu kwa muda mfupi, lakini nimemfahamu na nimeweza kuona alivyo kwa muda huu mfupi, akiwa ninamkuta nyumbani alipokuwa anakaa. Nimefurahishwa naye. Mengine tuwaweza kuyasema baadaye. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu na akamweka bustanini. Hii bustani akaiweka kila kitu, akatutaka tuishi humo.
Baada ya kutuandalia mazingira yote, na tukasikia simulizi la kwamba dhambi inaingia duniani, wakashindwa kumtii kwa kitu ambacho kinaonekana ni kidogo, wakakiuka kile alichoambiwa binadamu. Dhambi ikaingia duniani na ikatufuata wote tunaozaliwa, tuna mwelekeo huo, pamoja hata na kuja Kristo kuiondoa hiyo dhambi, lakini bado imetuachia alama hiyo. Ni kama mtu mwenye kovu. Kama ulishawahi kupata kovu, kuna muda lile kovu huwa linauma. Kwa hiyo dhambi ilituachia kovu, na ndio maana mara nyingi tunarudi kwenye dhambi na tunavutiwa sana na kutenda dhambi. Na Mungu alivyokuwa amemuumba mwanadamu, tusingekuwa na hali hii tulionayo ya kufa na nini, lakini tungekuwa na hali nyingine. Lakini kwa kukiuka kile ambacho Mungu alikitaka, basi ukawa ni mwanzo wa kifo, mahangaiko ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa. Ndugu zangu, mama yetu huyu aongei sasa, lakini tunaweza tukayatafakari haya sisi ambao tumebaki na tunazungumza, bado tuna muda. Yeye hatuwezi tukafanya chochote hapa kwa ajili ya yeye ila hayo yote aliyafanya yeye, aliyaamini yeye na aliyaishi yeye. Ndugu zangu, tumewekwa bustanini. Bustani ni alama ya picha, bustani ni duniani. Tuna kila kitu ambacho tunacho. Chaweza kuwa kinatofautiana hapa na sehemu nyingine. Sisi ni Waafrika. Afrika inawezekana inatofautiana na hapa, lakini hayo yote ni mazingira Mungu ametupa ili tuweze kumtafuta. Kwa hiyo tunaweza kujiuliza swali, tumefikia wapi katika kuishi maelekezo yake? Tumefikia wapi katika kumtafuta? Katika Injili tumesikia Yesu anakwenda kuitembelea familia ya Mariamu. Hawa walikuwa ni Mariamu, Martha na Lazaro, walikuwa watatu, walikuwa marafiki wa Yesu. Na ndugu yao alipokufa, habari zilimfikia Yesu kule alikokuwa. Akaja kuwafariji ndugu yao kama utaratibu ulivyo wa msibani, kuwapa pole, lakini pia na utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Kwa hiyo alikuja kama wengine ambavyo tunakwenda kufariji, lakini alikwenda kwa sababu walikuwa marafiki zake, walikuwa wanampenda, alikuwa anawapenda, walitoa nafasi kwake, naye anatoa nafasi kwake. Na anapofika anawaambia, wanasema siku nne sasa, kwa sababu alichelewa kufika na muda huo labda mawasiliano na nini, amefika kwa kuchelewa, anasema siku nne, ndipo anapofika anamfufua Lazaro. Kwa sababu ya imani waliokuwa nayo na kuishi imani waliokuwa nayo. Sasa sisi sijui imani yetu ikoje na tunaishije na urafiki wetu ni upi na Mungu. Tunaposema Mungu, wote tumeumbwa na Mungu, si ndio jamani? Si ndio? Wote tumeumbwa na Mungu. Urafiki wako, uwezo wako wa kufuata maelekezo ya Mungu ukoje? Mahusiano yako na Mungu ni yapi? Kuna muda utawekwa kwenye kakona, utabaki wewe na Mungu peke yake. Utajibu nini kwa vile ambavyo utaulizwa kuhusu bustani uliyopewa na kile kilichomo na masharti uliyopewa, usifanye hili, ambapo utakuwa mbaki peke yako. Wale wanaoishi wawili wameoana, labda wako karibu sana, kwa muda huo unaweza ukawa peke yako, unaojua peke yako, na mwingine naye anaojua peke yake. Sasa tujiulize, na mimi nikiwemo, tumefikia wapi katika mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu? Ningesema vizuri kwa Kibembe ila sikijui, lakini mnasikia Kiswahili, si ndio? Au Kiswahili changu sio kizuri? Na tumshukuru Mungu. Kwa hiyo umefikia wapi? Yesu alirudi kwa hawa kwa sababu walikuwa marafiki zake. Sio kwamba walikuwa marafiki zake aliwategemea ili yeye, waliivana tu.
Na kumbuka Yesu alikuwa hajafa. Wengi tu wamekuja kuamini Yesu baada ya Yesu kuwa amekufa na kufufuka. Alikuwa hajafa, lakini walikuwa na urafiki naye, walimsikiliza na walipendana naye. Wewe urafiki wako na Mwenyezi Mungu. Na urafiki na Mwenyezi Mungu haukudai uache majukumu mengine ambayo ni ya msingi ya uwepo wako au kusaidia familia yako au katika uwajibikaji. Hapana, ni kidogo tu. Unasali. Huyu mama nilienda kwake kwa mara ya kwanza kwao, kwa mara ya kwanza tulienda na mwenyekiti tukafika. Sijui kama nyote mliweza kufika alipokuwa anakaa au mmekuja baada ya kufa. Na tujenge tabia kuwa tunatembelea wagonjwa. Usiende baada ya mtu kuwa amekufa. Hakuoni, hawezi kutuona. Sina uhakika kama anatuona kwa sababu sijawahi kufa, lakini nina imani kwamba ukija ukaonana naye unaweza ukamfariji na akajisikia vizuri. Tujenge tabia kuwa tunaona watu mapema tu. Wakisema nani anaumwa, we nyanyuka ufike umsalimie tu, muonana, anaweza akakwambia kitu pia anafarijika. Nilivyoenda ilikuwa ni kipindi cha baridi. Nilienda nimevaa jacket na mwenyekiti, tulimaliza kusali tukaenda. Yule kaka yule akamwambia padre amekuja, tukaenda. Sasa jamani, umbo langu mnaliona niko hivi, si ndio? Si ndio? Eti mnanionaje? Mnanionaje? Na? Mnanionaje? Na? Sawa, ni mdogo, si ndio? Na umbo dogo. Hao wamama ni wa zamani, walioona mapadre wakubwa wazee wenye kitambi saa nyingine na ndevu. Na inawezekana hakuwahi kuona kijana mdogo kama mimi katika uwepo wake. Sasa nilipofika, yule kijana akasema padre amekuja, tukapanda alipokuwa tukaingia, lakini akakataa, akasema huyu hakuamini kama mimi ni padre kwa sababu ya udogo. Basi tukazungumza, alikuwa anazungumza Kibembe na Kiswahili kwa mbali, lakini tulielewana. Roho Mtakatifu alitusaidia tukaelewana. Katika kuelewana huko, baadaye akaniona nilikuwa nimevaa kora, na ili nimridhishe, kwa sababu tulikuwa tumetoka kanisani, nikavaa aruba, kanzu ile nyeupe, tukasali, akaungama, nikamkaribisha, tukamaliza, nikaondoka. Kwa muda niliohusiana naye nimekuwa naenda, sio mara nyingi, lakini nimeenda zaidi ya mara mbili. Kwa Kiswahili hizo ni nyingi, si ndio? Zaidi ya mara mbili hizo ni nyingi, huo ni wingi. Kwa hiyo nimekuwa naenda, tulikuwa tunaweza kuzungumza, lakini unaona kwamba ana imani. Nimempelekea Ekaristi, unaona kabisa anavyoitambua na anavyoiona kwamba ni ya muhimu kwake. Hakuwahi kuja hapa kanisani, lakini aliweza kushiriki katika hali hiyo. Wewe mwenye nguvu, mimi mwenye nguvu, kijana kabisa, tunachukuliaje matakatifu na Mungu mwenyewe? Tumezungumza, akanisimulia mambo mengi ya Kongo, walivyobatizwa, alivyokuja kwa shida shida, kwa sababu yeye anaongea Kiswahili na Kibembe humo humo, si ndio? Mimi nami Kibembe sikiwezi. Lakini ninachotaka kusema, nimemfahamu kama mama wa imani. Napenda kumshukuru huyu kijana, jina lake ni gumu, sijui. Naomba usimame. Ni Biaombe. Huyu hapa ni kijana mdogo, naye ana umbo dogo kama mimi. Yeye asali kwetu huku, lakini alikuwa anajali sana imani ya bibi yake. Ingetokea chochote alikuwa ananiita au ananiambia. Na muda ukikaa tujawasiliana, hata anaweza kunisalimia tu akaniambia bibi anaendeleaje. Kwa hiyo bibi hali yake ilivyokuwa ikibadilika alikuwa ananiambia, na mara moja naweza kwenda. Ninakushukuru kwa kuwa umeheshimu imani ya bibi yako.
Machozi yanataka kunitoka, nililelewa na bibi, najua bibi umuhimu wake. Na kijana nimemuona amempenda bibi yake kama sisi tulivyompenda bibi yetu. Na bila shaka alimhangaikia kwa kuwepo kama alivyo. Na wengine kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anakaa naye. Sisi wengine wazee wetu tunawajalije? Tunawahudumiaje wazee wetu? Tunawahudumiaje wazee wetu? Tunashikaje imani yao? Huyu mama ni Mkatoliki, mwingine sio Mkatoliki. Ila wewe ndiye kijana, ndiye mtafutaji, ndiye unamtunza. Unaweza kushika imani ya mwingine ukamsaidia kufikia imani yake, hata wewe kama uko kwenye imani hiyo. Kaka, nakushukuru na naomba wengine tujifunze kutoka kwako. Tuendelee kumwombea bibi yetu. Familia alipokuwa anakaa, nafikiri alikaa vizuri na walimhudumia kadri ilivyokuwa. Tumuombee aweze kufika salama, na wengine tujifunze kuwa na urafiki kwa Mungu wetu, kuheshimu imani ya watu wetu na kuendelea kuyathamini yale tuliyoyapokea tangu utoto au muda ule au tuliyoshawishika kuweza kuyaishi. Tuendelee kumwombea sana, adumu katika maisha ya mbinguni, azidi kutuombea sisi ambao bado tunahangaika hapa duniani. Tuiombee familia na wengine ambao ndiyo maisha, na sisi tutapita huko, ndiko tunakoelekea, ila yeye ametutangulia. Tuendelee kumwombea, tuombe sisi wenyewe, tuangalie njia zetu ili tuweze kudumu katika kumtumikia Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Wapendwa, tuendelee kushirikiana kumwombea bibi yetu aliyeaga dunia. Tumshukuru Mungu kwa maisha ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia ili aweze kuyaishi hapa duniani na baadaye amemuita kwake. Tunaomba amuonee huruma, e Bwana. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuendelee kumwombea kwa imani yake aliyokuwa nayo pale alipoweza kufanya, Mungu amhesabie hiyo na aweze kuingia katika utukufu wake, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuendelee kuiombea familia yake na wote walioguswa na msiba huu, wasihuzunike, bali waendelee kuona fahari na kujifunza kutoka kwake, ili nao waweze kupata yale mazuri ambayo Mungu ametukusudia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuendelee kuwaombea wote ambao bado tu wasafiri hapa duniani, ili Mungu atutie nguvu na tuweze kuishi kadiri ya matakwa yake, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee ndugu zetu wengine marehemu waliotutangulia, Mungu awakaribishe katika makao yake, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba neema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Tabu Nabalongelwa, na kwa kuwa kutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili afikie na kumwona yeye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahia daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana mbinguni. Hosana, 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 Hosana mbinguni.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote.
Omba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nuru ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Louis Tilka na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako uliyemwita kwako, Tabu Nabalongelwa, kutoka dunia hii, umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Utupe leo mkate wetu wa tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amen.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwani ufalme wako
Na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani.
Yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Amani ya Bwana. Isambae duniani, amani ya Bwana ikae nanyi daima. Amani ya Bwana isambae duniani, amani ya Bwana ikae nanyi daima. Isambae amani ya Bwana, isambae, isambae duniani pote, isambae.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu,
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana.
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie moyoni mwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Ametuachia pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu Tabu Nabalongelwa afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Sasa ibada inafika ukingoni. Kinachobaki ni utaratibu wa msafara, jinsi tutakavyomsindikiza mama yetu, bibi yetu, shangazi yetu ili aweze kufika kwenye makao yake ya milele. Utaratibu sasa ni hivi. Tutaanzia kwa watu kule nyuma ili kuja kumwaga shangazi mara ya mwisho. Tunaomba wahusika waje ili wafungue sanduku tuweze kumwaga mara ya mwisho. Tutaanzia kule nyuma. Tutaanzia kule nyuma, tunakuja hivi. Alafu tukianza kule, hakuna tena kurudi kuketi kule nyuma. Wewe unatoka, unazunguka, yani sanduku ataligeuza hivi, unapita mbele na kutoka nje. Na kingine tunawaomba maongezi yatakuwa baada ya mazishi, kwa sababu tunataka tutoke hapa. Ukitoka unaenda kwenye gari, huwa kule makaburini wanakuwa wanatuambia tunachukua muda mrefu. Tukisema saa 6 tunaenda kufika saa 6:30, angalau saa 6 tufike saa 6 ili tupunguze gharama. Na wazia ni hayo.
Ya mibwechi miyomulunge ya ili waimanano ibetu wa familia ya inetu watushika ya tosoma hotuba fupi tu umaisha mama marehemu watushika. Kwa hiyo nitakwenda kutumia Kiswahili kwa ajili mmejumuika na ndugu zetu ambao wengine hawasikii lugha yetu. Kwa hiyo tutazungumza katika Kiswahili. Ya hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Tabu Nabalongelwa. Alikuwa mtoto wa Bashibu Chuma. Baba yake aliitwa Asindi Lwangila. Mama yake aliitwa Yohani Bisashi wa jamaa ya Basandu. Marehemu aliolewa na mume wake ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Amedeo Asindi wa jamaa ya Bashinyaka, nyumba yake ndogo ya Bashilulindi. Marehemu alizaa watoto sita, wa kiume watatu na wa Watatu. Katika watoto sita, watoto wanne wameshafariki. Waliopo hai ni watoto wawili. Katika hao wawili, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Marehemu ameacha wajukuu 25. Marehemu ameacha vijukuu 57. Magonjwa. Marehemu tangu atoke nyumbani, alipofika hapa alianza kuumwa. Siku zote alikuwa anaumwa, akaenda hospitali wakapima kwamba ana ugonjwa wa kisukari. Huu ugonjwa ndio ukawa unamsumbua muda mrefu. Lakini ugonjwa ambao sasa ulikwenda kumsababishia mauti ni moyo ulianza kuuma sana. Na ilipo moyo ukaanza kuuma sana. Kwa hiyo marehemu alizaliwa mwaka wa 1946 na akafariki mwezi wa 10 tarehe 19 2024. Marehemu amefanya miaka 78 hapa duniani. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima, ndio kazi aliyoifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya familia tunakwenda kushukuru ndugu, jamaa na marafiki na kanisa pia kwa kujumuika nasi katika siku ya leo kwa kumsindikiza mama yetu. Bwana awabariki.
Basi tuwapeni karibu wale wa kule nyuma waanze kufika.
Kwa kuwa wote hawajamaliza, walitoka nje kusali ile sala ambayo huwa ni ya mwisho mwisho kwa wote, kwa sababu tutabaki peke yetu, ili tuweze wanapokuja tuwe tumeisali, alafu tutaendelea na nyingine huko kaburini. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka urudie ulikotoka. Kumbuka roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa kuomba ya Mungu, Bwana, mpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, mpe raha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako wote. Naomba hayo milele na milele.
Amen.
Amina.
More than welcome to ride with us if you want. Okay. You just go that way and then I'll swing out. Thank you. All right, this sidewalk slopes this way, so be careful. Any gentlemen want to help here? All right.
Ocho wambaka banka to watele chane oni ike chane.
Pallbearers? All right, keep pushing. Thank you, gentlemen. We'll need your help at the cemetery. All right, I have one thing to grab inside. I think we have
Enda unyanyua, unadhani wewe hatutakunyanyua? Mimi nataka ukamera.
Nyanyua hapo na sisi tutakunyanyua.
Grab the handles here on the side, gentlemen.
Nyanyua. Na sisi tutakunyanyua. Pole pole, mwingine huko.
Got any more over here that can help?
Na ulikuwa jipako kamera.
All right. All right. We're going to go this way. Grab the handle. I don't want you to put your hand. We're going to go all the way over to this way. We're going to go around, gentlemen.
Adu wa mbona nyuma
All right, right over to here.
They should wait first. Hello. They should first. Sister, they should wait first to bless the tomb.
Oh, okay. That's why I asked if you were ready to have it carried over. Okay.
Can you put it? Hello.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mutulie kwanza.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba
Tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwajalie wote waliofiwa.
Twakuomba
Tuombee sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe katika na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba jalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Lazaro
Something.
Bebe World TV ndio utajua ugumu wa hii kitu. Yeah, you should come down. Everybody gonna go. Nobody gonna stay. Wafurahia mule mbinguni.
Asante.
Mungu, siku zetu zina mwisho na rehema zetu na rehema zako zina iyadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatuna tunakufariji. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Apumzike kwa amani.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tuitikie amina.
Amina.
Tujue wimbo wa kwa ishara. Kwa ishara
Hii waimbaji mmesahau wimbo wa ishara.
Vide.
Mwenyekiti.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awe rohoni mwako. Amen.
Nendeni na amani. Basi tukae, yatakuwepo matangazo ambayo yanafanywa na familia tu waweze kuwasikiliza.
Menumi wa Mulunge ya tunataka kutoa shukurani kwa wandugu na jamaa ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja kutusaidia katika kazi ngumu. Kwa hiyo tunasema Bwana awabariki. Hasa tunakwenda kushukuru wabondo wa hapa Okaile, tangu siku mtu alipokufa mpaka leo tumekuwa pamoja. Wametushika mkono, wametufariji ya kutosha. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki kwa kazi yote ambayo mlikwenda kufanya. Na kama kuna neno la kuongeza, naweza kuongeza kwa ajili ya leo.
Benumi wechi miomo naimana malongomano itaka imujulisha ifatana na tatizo la mazingira maya milela. Sasa waba mabadiliko matokea ghafla tatushi twategemea bibyo ifatana nafasi yoyolela ya batu yamona ya kwamba nibo batu basiyolela ali bilya ekimwechi juu twapikilwa simu chino saa 5 kwamba nibo ulio tushi twategemea utoyolela ama olio reception aba mabadiliko bapata zarura kwamba ya bukumbi Yo bemo engeka yabo yeso shimanga. Kwa hiyo yamona ya kwamba nivo taole jinsi na taole nge tunatumia twando utakilo na yeta ongo uwezekano ole ili kwamba watu wapate bile haraka haraka sana ta wabu uwezekano. Sasa vivyo batu bose litwisaka hano tosangana lya mbwechi iyo yo lela batu miomo miomo longe. Oh. Samahani sana, samahani sana. Ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu tatizo la ukumbi reception. Imeonekana kwamba watu watakutanana pale ambapo kuna msiba. Pale ambapo kuna msiba ndo watu wataenda kulia chakula. Kulingana tumepigiwa simu muda huu kule ambako tulikuwa tumetegemea kukutana kwa ajili ya chakula kule ku reception, wamepata dharura ya ghafla ambayo imetufanya sisi tubadilishe mahali pa kukulia. Kwa hiyo tukitoka hapa tukutanane pale moja kwa moja pale kwenye msiba. Asanteni sana.
Watu ni wengi.
Utazame, utazame wana wako wa dunia, we Mama Maria, wana wako wa dunia wanakulilia, we Mama Maria. Utazame, utazame wana wako wa dunia, we Mama Maria, wana wako wa dunia wanakulilia, we Mama Maria. Sala zetu hazifai kwa huruma na mapendo yako Malkia, we Mama Maria. Utazame wana wako wa dunia, we Mama Maria, wana wako wa dunia wanakulilia, we Mama Maria.
By the time I'm walking.
When the work does not allow you brother here in America sometimes?
Hawajaombea hata
Wataombea nini? Leta hizi napkin.
Hawajaombea hata
Vijiko sijaona vijiko.
Acha niende kuchukua vijiko.
Timwe.
Mtachoka nayo na mtatupatupa.
Tuotwa.
Bakotojo na chacho muchi.
Chilonge. Bechwate familia y'abashinyaka bachilolende bashukuru manga kubabondo bano lokailende o achi ampolo amwatumia wichingeta ineto watochika Mungu amuzidishie na lolo ondo lwa mwalangesha weno familia yeto muzidilangesha kochinge familia chose kwilwanja nenu tango lwa suku lwilo bwa mto mpaka lono lusuku lwa twaola kwiyoela echineto tuli omuchungu. Kwa hiyo twashukuru manga manga sana, na kwa hiyo baja bashibe tayari iyo maboka tomotenda Mungu ayenenu omuchunge mbyo bikela bimushinyate nabyo ewe amongoze. Kwa hiyo twashukuru Molomboka moche salamu nyoto nibo batu ba oo ba familia bashilolende bashinyaka batenda bashukulumanga eta eto ya kulumanga benu migwechi na bale bashibe na nafasi ichotoya oeleana kino suku kuanza lono lusuku esi toba tueleana. Kwa hiyo bashibe na nafasi anachola no amboka ichotoya. Kwa hiyo batenda baja baike tayari ya baye na lembe ya Yesu bale baeleana baye na lembe ya Yesu. Benu migwechi niwe chilongi.